Wenye simu wanahubiri kitu gani, hutajua. Utapingana naye mpaka utani ya mwisho. Sasa upande kiroho, kwenye simu sio mchungaji wako, kwenye mtandao sio mtandao, kwenye nani, kwenye TV sio mchungaji wako, kwenye redio unafika mahali utafuata. Ndio maana utakuta mtu badala ya kuwa mwangalia Mungu aliye hai, anawaangalia watu. Badala ya kuwa na mchungaji mmoja, anakuwa na wachungaji chungu mzima. Huyu jamaa ni shahidi. Unakumbuka alikuwa na wachungaji wangapi yule jamaa? Wangapi? 7. Watano mchungaji huyu. Mimi wa sita. Dodoma alikuwepo. Rungemba walikuwepo. Mafinga walikuwepo. Isalavanu walikuwepo. Yaani mtu huyu na mchungaji Mwasile yupo. Ndiye aliyemwombea huyu mtu. Alikuwa amechanganyikiwa ni kichaa hivi. Alipopona kichaa kile akatafuta wachungaji wote mpaka anasafiri kutoka hapa Dodoma, anao wachungaji wawili. Anaenda. Na sasa na Dodoma, kutoka Dodoma Iringa mjini. Jini Iringa mjini Ifunda, Ifunda Rungemba, Rungemba Isalavanu, Isalavanu Mafinga, Mafinga hapa. Mtu huyu hivi anatafuta nini kama sio kuchanganyikiwa? Huyu ni shahidi, ameona. Si tuseme habari za habari hapa Mafinga, ingekuwa habari za Mbeya, Mafinga hapa. Kwa lazima ufike mahali ukubaliane na yale mafundisho, hasa nyakati hizi za leo. Watu simameni katika mstari wa kimungu. Acha kufuata hiki na utaruka na mafundisho yasiyokusaidia. Mafundisho ya kuponya kutoka kwenye dhambi ni mafundisho ya msingi kuliko mafundisho mengine yote. Jambo la kwanza utakaso, jambo la pili mengine yafuate. Haleluya. Huwezi kufuata matokeo mengine ambayo hayakusaidii kiroho, yakusaidia kupata vitu vya dunia hii. Kwanza usaidiwe kiroho, vitu vya dunia vifuate. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Alafu anasema kwamba ni miamba ya hatari. Watu wanaopingana mchungaji ni miamba ya hatari. Watu ambao hawasikii mafundisho ni miamba ya hatari. Watu wenye wivu ni miamba ya hatari. Watu ambao tayari kuua ni rahisi tu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Siku nyingine mama sitakumbuka, tulikuwa na mshirika mmoja hapa, sasa natamani kuua mimi mtu. Natamani kuua mtu. Alikuja pale tu, anatamani tena wa kike. Anatamani kuua mtu. Yaani yuko tayari kuua mtu. Huyo mtu tusali naye muda mfupi akaondoka. Sasa nikutana naye mwaka juzi baada ya miaka mingi. Yuko Kinyanambo kule. Nikampigia simu, rudi kanisani. Roho ya kuwa achana nayo hiyo. Bwana asifiwe sana. Binti ya Samia natamani kwani? Natamani kuwa mtu mimi. Anaongea serious, natamani kuwa. Tuna washirika na washirikina wanyaka. Tena sio kuwa kwa nguvu ya giza. Peupe hivi. Acha kama anaruka kimwanga hivi hivi. Mshirika anakuwa kwa mchungaji Mwasile. Anatamani kuwa, yuko wazi mtu huyo. Yuko huru, hana hofu kama tulivyoandika. Kuna majitu hayana nini? Hofu hata tone. Hata ungesema hayana hofu. Ndugu zangu, Mungu anapenda watu wanaosikia neno la Mungu wakitetemeka. Maana yake wana hofu ya kwake. Haleluya. Wana hofu ya kwake. Sasa usiwe miamba ya hatari isiyotoa nini? Maji. Usiwe miamba ya hatari. Tunatakiwa tutoe nini? Maji. Mito ya maji itoke kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikuta jamaa alitoe maji, achana nalo la nini hilo? Hata urafiki mwingine achana urafiki wa kijinga hivi. Mtu asiyekusaidia kiroho, kutana naye kanisani. Sawa jamani? Alafu muachane, kila mtu aende zake. Alafu mimi kwanza nishasema mara nyingi, kwenda kuongea kwa mwenzako miaka nyakati hizi kimepitwa na nini? Kwanza ni ujinga. Nimekuja kuongea tu ki umejikalisha ni mama zima tena zima, ni kama huna kazi hivi. Imepitwa na nini jamani? Tafuta kazi. Fanya kazi. Soma hata Biblia. Nenda kashuhudie. Unapokwenda kuongea kwa mtu unakuwa limbea. Maneno pe, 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 pe. Hapana. Urafiki mwingine achana naye. Na wakati fulani tukiona kwamba wewe marafiki zako ni wale wachafu tu, utajua na wewe ni nani. Umeelewa? Rafiki zako ni makahaba tu, utajua ni nani. Unaangalia na mengine jaza mwenyewe.
Mnajadili kitu gani? Ndio maana kaa kwa tahadhari. Mungu atusaidie sana. Anasema kwamba hawa ni miamba ya hatari katika karamu zenu za karamu za upendo. Ni miamba anasema warapo karamu pamoja na ninyi, wakibisha pasipo hofu, ni mawingu yasiyotoa maji yakichukuliwa na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda. Je, una matunda au umepukutika? Bwana Yesu asifiwe. Umepukutika au una matunda? Matunda nayo? Semeni, mnashangaa shangaa nini? Matunda mnayo au miti imepukutika? Ukikuta jamaa mti limepukutika, halina matunda, achana. Kaa kwa tahadhari. Hata kama angesali sana, angeomba na kulia kanisani. Kulia mimi sioni shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuomba sioni shida. Hapa na washirika hapa kama sasa hivi wamebaki wawili. Nikisema alia watalia hata hivi. Hebu anza kulia. Atalia machozi yatoka hapa hapa. Nina. Hebu anza kulia. Atalia tu. Machozi yatatoka hapa hapa nao. Kwani siwafahamu mimi shule nimeenda. Nafahamu huyu nikisema alia atalia atalia, machozi yatafika hapa. Wengine machozi yako karibu karibu. Mwingine hata ungejali hayatoki. Wengine hata msibani hawafiwe namna gani hayatoki machozi. Unakuta tu umeumia, japokuwa kielimu usipotoa machozi wakati umeumia sana sio vizuri. Sawa? Mzuri machozi yakafanya yakatoka, ni sehemu ya uponyaji pia. Samahani sifundi science lakini nalo mlijue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unaangalia, je, watu wasio na hofu, watu ambao hawaogopi chochote, miamba ya hatari, watu wasioshituka, watu wasiofundishika, watu ambao tunakaa nao katika karamu za nini? Za upendo. Hizi karamu za upendo hivi hapa tuko pamoja. Sio wote tunampenda na Yesu wote hapa tunampenda. Ngoja tufike majumbani mwetu, ndipo tutajua wanaompenda Yesu na wasiompenda nani? Yesu. Wenye nguvu ya Mungu na wasio na nguvu ya nani? Lazima tafuta nguvu ya Mungu wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Tafuta uwepo wa kimungu. Wengine hao kaa nao kwa nini? Kwa tahadhari. Na mara nyingi nasema kama nilivyosema, cheka na wote kanisani hapa. Wengine ukisha hapa malizana nao hapa, kila mtu aende zake. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Anasema ni miti iliyopukutika, haina matunda, iliyokufa mara mbili. Kwa hiyo unashangaa umekufa mara ngapi? Mara mbili. Sasa wewe unatoa matunda au umepukutika? Hakuna chochote ndani. Maana kulikuwa na matawi, kulikuwa na majani, umepukutika sasa huna matunda. Huna matunda kabisa. Umebaki kuonekana kanisani tu. Roho ya Kaini iko kwako. Na ikiingia roho ya Kaini huwezi kukosa watu wenye kulalamika lalamika. Mungu atusaidie. Huwezi kukosa. Michango imezidi. Sasa kama wewe huwezi kuchanga, nyamaza. Wache wengine watoe mchango. Hivi kama roho ya Kaini huyu nimwambia suliba bila mic wewe. Suliba bila tishu. Si ndio? Wengine sema mchungaji amempa nani? Watatoa tu. Wewe kama Kaini nyamaza kimya, hawa watatoa. Na sijasema kwa tutani. Wafanye tena ni kazi ya Mungu, tena sio adhabu, ni utukufu. Wataimbia vyana nani aliwanunulia vipi? Wanajua vitoka hapo. Vilikuwa sita vyote vimeisha. Unajua vitu kama roho ya Kaini ipo, hata unajua pale ana chuki na wewe. Yule usimwangalie ile mchungaji. Unapanda roho mbaya, wewe ni jamii yake shetani. Wache wafanye kazi ya Mungu. Bwana atusaidie. Usipande roho mbaya. Wewe hujaelewa, nyamaza. Lazima muulize aliyesema. Jamaa, tunaelewana? Fika mahali jiadhari pia na watu wenye kusema sana maneno mengi. Jiadhari. Ukikuta mtu mwingine Kazi yake tu ni kukuletea habari mbaya. Na habari nikupe taarifa nyingine. Ikuta watu nyumbani wanakuletea taarifa mbaya tu, wametambua na una tabia gani? Narudia tena. Narudia. Ikuta we kila saa wanakuletea habari gani? Mbaya. Unajua na wewe una tabia gani? Mbaya. Wanajua utazipeleka kwa ubaya hivyo hivyo kusaidie. Na wataenda kuleta ubaya na uongo siku zote. Na watakuwa na wewe liongo hivyo hivyo. Si unasikia habari za mbaya? Bora usi umepata habari hizi, una hakika nazo? Nirudi nikaulize niseme fulani nikasema. Umesikia? Hao siseme. Ah, ujue huyu hayuko. Sawa. Bwana Yesu atusaidie. Unaangalia je, umepukutika au na matunda? Sijui sasa. Unatoa maji au namna gani? Utajua mwenyewe. Anasema ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu. Kumbe hata bahari inatoa nini? Aibu. Aibu yenyewe ni kutoa povu. Umesikia? Si unakuta inapiga hivi ndani kuna kama kapovu kuna pembeni. Na si mmefika jamani wote huko? Hata kama hujafika baharini, hata ziwa utaweza umeona. Si ndio manake? Utaona tu pale mwingine kama povu hivi. Yaani ile ni aibu. Biblia inasema nini? Ni aibu. Mungu atupe neema, kanisa la Mungu. Usiwe kama mawimbi ya bahari inatoa aibu yakienda kutupa, yanakutana. Biblia inasema kwamba ameweka mpaka, mpaka wa bahari ni mchanga wake. Bwana asifiwe sana. Ule mchanga Biblia inasema kwamba ndio mpaka wa nini? Biblia imesema, sio mimi.